Rais Ruto ametoa sadaka milioni ngapi? 20. Mimi nikuulize swali. Rais Ruto hana ndege, helikopta, si alikuwa na kampeni nazo? Huyu mtu atakuwa rais na hana pesa? Ha?
Safi mtazamaji, kwenye video hii sina mambo mengi sana ambayo pengine mi naweza nikasema kwamba ninazo ambazo pengine naweza nikasema. Ningependa mi nataka nikuachie nafasi wewe tu kwenye sehemu ya maoni hapo chini, wewe mwenyewe uniambie hisia zako ni gani, kwa sababu nimegundua kitu moja ya kwamba sijui kwa nini hao watu wanajaribu kumtetea William Samoei Ruto, ila hali si zote tunajua vizuri ya kwamba licha ya William Samoei Ruto kupeana shilingi milioni, licha ya William Samoei Ruto kuwa na mali, ushaelewa, mara kuwa yeye kuwa ni rais William, yeye ni rais, mtu ambaye anapata salary, malipo ya shilingi milioni 1.2 kila mwezi, itakuwaje anaenda kwa kanisa na anatoa shilingi milioni 20 siku moja? Nimemsikiza Pastor Ezekiel na nina heshima sana. Hii video ndio maana nimesema kwamba nataka kukuachia nafasi kwenye sehemu ya maoni, wewe mwenyewe utoe maoni yako. Mimi mwenyewe nina heshima, wacha nizungumze, nina heshima sana kwa wahubiri. Sitaki kuzungumza kuhusu mhubiri fulani mara huyu amefanya nini, yani kila mtu apewe heshima yake. Lakini pale ambapo shida ipo pia lazima tuseme kwamba hapa shida ipo, na tuangalie si wenyewe, tuangalie kwamba ni nini haswa kinaweza kikafanywa ili mambo kama haya yasiendelee. Nina heshima sana kwa Pastor Ezekiel kwa sababu ya yeye ni mtumishi wa Mungu, ila hali kuna pale ambapo wajua mtu anaweza kuzungumza na pia mwenyewe uketi chini ukajiuliza kwamba ai bana, ndio nawe pia unajua tu vizuri ya kwamba ili jambo ambalo linaendelea si nzuri, na unaamua tu ya kwamba basi we pia ukaisupport. Nimemsikiza saa hii mara ya pili. Mara ya kwanza nilimsikiza Pastor Ezekiel akizungumza kuhusiana na ile jambo la William Samoei Ruto kutaja barabara kule upande wa Isiolo, akisema kwamba anaenda kujenga barabara. Pastor Ezekiel akasema ya kwamba hizo barabara ambazo watu wanamchekelea nazo William Samoei Ruto, akitaja watu wanamchekelea wakidhania kwamba barabara zenyewe hazitajengwa ama hazitatengenezwa, barabara zenyewe zinaenda kutengenezwa. Na hivi ndivyo alisema mtazamaji, sikiza.
Nikwambie kitu ukasirike. Unaona hizo barabara mnamcheka eti anasema hii barabara inajengwa, ile barabara zitajengwa. Sikufichi. I'm not a politician. I'm talking about spiritual matters. Zitajengwa. Alafu utashindwa kusema. Najua umenikasirikia kama yote. Ezekiel, nilifikiria uko upande wetu. Pastor, ningejua mimi sitakuja kanisani kwako. Hata 2002 ulisema hutakuja kanisani kwangu. Mimi nilikuwa right, wewe ukawa wrong. Saa hii chunge, naweza kuwa right, wewe ukawa wrong. Kila siku nitakuambia kitu kutoka moyoni. Hakuna siku mimi nitaegemea upande wote wa siasa. Never. Because I'm not a politician. I'm just saving my country. Unga ni pesa ngapi? Unga wa sima. Ha? Kilo mbili 150. Kilo ni pengine nini pesa ngapi? 120. Alipata ikiwa ngapi? Ilikuwa 250 to 40. Sasa hii ni 120. Kwa hivyo ametoa ngapi? 100 yote. Si ndio? Lakini mnamuita shetani, si ndio? Fertilizer ilikuanga pesa ngapi? 6,000 na. Sasa hii ni ngapi? 2500.
Mnamuita shetani, si ndio? Si ndio? Kampuni ya Mumias Sugar na hizo zingine zilikuwa zinadaiwa, akaenda akalipa hiyo madeni, si ndio? Mnamuuliza pesa ametoa wapi? Kwani serikali haina pesa? Ni shetani huyo. Sasa hii mko na mahindi mpaka mahali mnauza bado hamjui, si ndio? Ni shetani huyo. Mko na ngano mpaka watu wa Narok wanalalamika, jameni ngano ngano. Ni shetani huyo. Ungevunaje ngano kama ungekuwa na fertilizer? Leo sijui nitalala wapi. Umesema nihamie wapi? Niende nilale Tanzania. It is just a voice of reasoning. Wajua hakuna mtu akukwambia, hakuna mtu ataongea hizi vitu. Hakuna. Sinaongea ukweli. Hakuna mtu ata reason na wewe akwambie hakuna. Lakini mimi nakuelezea, utanichukia, utachukia mwingine, lakini let us just reason. From 6,000 some hundreds to 2,500. From 250 to 120. Mko na chakula yatakana hata muuzie nchi zingine. Watu wa Mungu, tulitaka mtu ama tulitaka uongozi bora?
Sasa ili jambo la leo ama ili swala ambalo lilifanyika kwake Bishop Pastor Mwai, mtazamaji, mimi kitu ambacho kinaniuma ni ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wana hela, kuna watu ambao wamebarikiwa. Tuseme kama ni baraka, basi kuna watu ambao wamebarikiwa. Wacha nitumie hilo lugha, hiyo lugha angalau itakuwa heshima. Kuna watu ambao wamebarikiwa. Kama ni baraka, basi watu wamebarikiwa. Iwe nina mali, iwe nina gari, watu wamebarikiwa. Watumishi wa Mungu wamebarikiwa, sio watumishi wa Mungu peke yake, yani baadhi ya watu wamebarikiwa. Lakini nimegundua kitu moja kwamba kuna wale ambao kuna vikundi viwili vya watu ambavyo, mtazamaji, mtu akipenya kidogo hivi anataka kujifanya, yani anataka kutembea ni kana kwamba yeye ndiye mdogo wa Yesu ama yeye ndiye nduguye Yesu, ama yeye mwenyewe ndiye alikuwa anamsaidia Mungu kuumba watu. Yani ni kama they own the world. Mtu wa kwanza ni mwanasiasa. Mwanasiasa akipata kidogo hivi, mtazamaji, kile ambacho mwanasiasa atakufanyia utakuja kulia. Huo ni mtu wa kwanza. Nimekwambia kuna vikundi vya watu wawili tu hapa dunia nzima, si ati ya Kenya ama Hii sizingatii Kenya, nazingatia dunia nzima, pali popote. Mtu wa kwanza akipata, akifaulu tu kidogo hivi apate, ni mwanasiasa, mtajuta. Mtu wa pili, mtazamaji, mtu wa pili ni mhubiri. Sijui jinsi ambavyo utaichukua, sijui jinsi ambavyo unaenda kulichukua, lakini ukweli usemwe, si wote, sio wahubiri wote, lakini kuna wale tu wahubiri ambao wakipata kidogo, haya mwezi yani hakutakalika. Sasa huyu Pastor Mwai inasemekana kwamba akiwa anaenda kanisani kule Roysambu, Jumapili akienda kanisani, barabara yote, magari yote husimama kwa sababu pastor anataka kupita na magari zake. Kuna jamaa fulani hapa ambaye anaeleza, ningependa tumsikize.
Leo nataka tuongelee mtu anaitwa Jesus Winner, Bishop Mwai. Bishop Mwai, nimeona vijana wadogo, young people, wakisema wanataka kuoccupy your church. Bishop Mwai, nimeona wafuasi wako kwa mitandao na kiburi wakisema vile hawarigreti na vile ni pesa yao na vile wanajengea Mungu. Bishop Mwai, we want to tell you the truth on your face today. Bishop Mwai, kanisa lako linaibia Wakenya. Bishop Mwai, there is no way people are sacrificing their lives. Young people are being killed by this regime so that we have good Na wewe una embrace our taxes. There is no way somebody getting a salary of 1.2 million is donating 20 million to you and promising another 100 million. Na anakupatia mpaka shamba ya wanajeshi, and you are there saying you are serving the living God. Bishop Mwai, you are embarrassing God. Huyu Mungu kwani anachukuaga vitu za wizi? Huyu Mungu wenyu kwani anapenda kupatiwa pesa ya wizi? Bishop Mwai, watu wa mama wanalia watoto wao wameuliwa parliament. Bishop Mwai, you never spoke anything. Watoto wa wamama wa Kikuyu waliuliwa hapa. Watoto wa hawa wamama mnafanya unawahubiria waliuliwa, you never spoke anything. Watu wakipigwa marisasi Githurai hukuongea, watu wakipigwa marisasi hiyo Zimmerman unahubiri hukuongea, but here you are clapping your hands and receiving money ati ya kujengea Mungu. Why are you embarrassing your God? Kama huyo ni Mungu wa ukweli unajengea na pesa ya wizi, then you are not preaching the real God, because the God you are preaching ni ule Mungu ambaye unawekaga kwa billboard, kwa pulpit, watu wanaiba, hakuna wa kufanana na yeye, na umeweka president kwa pulpit ati muna worship. Mr. Mwai, you do not even respect the fact that Kenyan citizens have the rights of making their own political decisions. You take your responsibility from being a religious leader to a person who wants to tell his congregants the kind of direction you want to give them. Nyinyi mapasta mkiongozwa na Mwai, you are the people who brought us here. Bishop Mwai, you told us that God has appointed these people. Mpaka ukawaweka kwa pulpit wakaworshipiwa the whole time. Because you knew your money na utakuja kudonatiwa pesa. Because you knew huyu akiingia atakupatia ile shamba ambayo ulikuwa unataka kuchukua kwa wanajeshi. Because you knew huyu akiingia atakupatia sheke ya 120 million. Bishop Mwai, you have disturbed the people of Thika Road. Ukipita Thika Road Sunday, watu unasimamishiwa magari kwa barabara. Mtu akiwa na mgonjwa anasimamishiwa na gari. Ma V8 yako ipite, ma TX yako ipite. Bishop Mwai, you do not even have humanity in your heart. Umeona juzi tu watoto Baringo hawana madarasa, watoto Turkana wanasoma chini ya miti, kwingine hata hakuna madaraja ya kupita mito, kwingine hata hakuna the basic human needs hakuna. Lakini Bishop Mwai, with one of the biggest churches in Kenya, one of the richest bishops in Kenya, you still embrace stolen money, 20 million shillings from somebody earning a salary of 1.2 million who donates 20 times more of his salary. Hawa watu wanaua ili wakuwe mapresident. Hawa watu wanafanya kila kitu ili wakuwe mapresident. Kama wanapigana hivyo na mshahara ni 1.2 na wana donate 20 million in one day, it shows you that they are after our taxes, they are after the money we give, they are after the money that the government controls, and that is what they have been stealing to feed you. Bishop Mwai, this time round, we are not going to let any other religious leader mislead wazazi wetu to make bad political decisions. I am fully, fully supporting occupation for as long as it's a peaceful occupation. Peaceful protests are supported by the Constitution of Kenya, and we are going to say no because our taxes are involved. Na inyuĩ ndamwĩra o hinga ici, stop embarrassing God, the real God. Mungu Baba ya Yesu, Yesu wa Nazarethi, haezi itikia kujengewa hekalu na pesa ya wizi, haezi itikia kujengewa hekalu kwa shamba ya wizi. Wewe Bishop Mwai ulisema that hata hiyo shamba you are clear that 3 acres ndio yenyu na mnapatiwa 20 acres. We are not very stupid. Sisi sio wazazi wetu, tulisoma. Hata kama hatuna kazi, tulisoma na tuna watch. Sunday tukutane. Jesus Winner. Thank you.
Alafu mtazamaji sasa, Pastor Ezekiel anakuja na tetea William Samoei Ruto kwa kusema kwamba alitoa shilingi milioni 20. Unasikia venye anauliza kwamba anasema kwamba William Samoei Ruto si alikampeni wakati alikuwa na kampeni, si alikampeni na hela? Na William Samoei Ruto si ana helikopta na ndege, si ana mali? Sasa shida iko wapi? Pengine kama ametoa hela hiyo hela kwa biashara zake akapeleka kanisani. Sikiza mtazamaji.
Rais Ruto ametoa sadaka milioni ngapi? 20. Mimi nikuulize swali. Rais Ruto hana ndege, helikopta, si alikuwa na kampeni nazo? Huyu mtu atakuwa rais na hana pesa? Ha? Nikuulize, atakuwa hana pesa? Ako nazo. Ni milioni 10.
Ni milioni 50, ni milioni 100. Si ako na pesa? Akitoa pesa zake aende atoe sadaka, amekukosea? Wacheni tabia mbaya nyinyi. Tuache hii mambo ya kukashifu kila kitu. Na nilijua nitatrend. Wewe unataka kuniambia Rais Ruto hana pesa? Ati ni milioni 100 peke yake? Huyu mtu hafanyi biashara.
Is a billionaire. The billionaire.
A multi-billionaire, si ndio?
Amaje.
Wewe unataka kuniambia ile milioni 2 mnamlipa kama rais ndio pesa anategemea? Hapana. Sasa akitoa milioni 20 ni news. Hapana. Mimi niliwahi fungwa na hii serikali, lakini mahali mnakosea nitawaambia, mnapotea. Sikudanganya. Akitoa milioni 2 rudisha, milioni 5 rudisha. Akitoa 50,000 mtasema hiyo ni pesa gani ametoa rais mzima. Akitoa milioni 20 hatutaki. Hapana. Kama mnachukia mtu mchukie mtu, lakini msichukie presidency.
Alafu sasa ndio maana nimesema nataka kukupa nafasi kwenye sehemu ya maoni. Wewe mwenyewe tu mtazamaji, wewe mwenyewe, wewe binafsi tu, wewe mwenyewe tu. Wewe keti chini. Ukipenda kurudia hii video mtazamaji, wewe rudia. Wewe rudia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usikie uchungu ambayo iko hapa ama usikie haya maneno ambayo yanatajwa hapa, utakuja kugundua ya kwamba in this country every man is for himself. Hata wale watu ambao unaweza ukatarajia kwamba wanaweza wakasimama kwenye pengo, kwenye nafasi na watetee wananchi, kwa sababu hawa watu ambao wanazungumza wanawatetea ni wakubwa. Na ukijaribu kuangalia kanisa la Pastor Ezekiel linabeba watu wengi sana. Wengi sana. Sasa mtazamaji, sijui kwa nini aliamua kuzungumza hivyo ama kusema hivyo, lakini uamuzi ni wako mtazamaji. Ningependa kukupa nafasi kwenye sehemu ya maoni. Wewe mwenyewe tu niambie maoni yako ni gani. Mimi sitaki mambo mengi, sitaki kusema mambo mengi. Wewe mwenyewe niambie kwenye sehemu ya maoni, maoni yako ni gani, hisia zako kutokana na hayo matamshi yake Pastor Ezekiel kusupport William Samoei Ruto kwa kile kitendo ambacho alikifanya. Sawa, hapa tuna mambo mawili. William Samoei Ruto kupeleka sadaka kanisani si mbaya. Lakini je, ni pesa ngapi anapeleka kama sadaka? Ni pesa ngapi anapeleka kama pesa ya harambee? Angepeleka shilingi milioni 1 ingekuwa shida, kwa sababu watu wangesema pengine ameamua mshahara yake ya mwezi mmoja ameamua kupeleka. Maoni yako kwenye sehemu ya maoni mtazamaji. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Lakini cha msingi usisahau kubonyeza alama ya subscription. Bingo.